Waumini nao waliomkubali Allah subhanahu wa ta'ala, wanapokuwa wamezungukwa na matatizo na shida za magonjwa au shida zinginezo, wakadumisha utajo huu alioutaja Yunus alayhi salatu wassalam, nunjil mu'minin, waumini tunawaokoa kwenye matatizo yao. Hapa aliyetajwa ni muumini, hapa aliyekusudiwa, anayesaidika, anayetatuliwa matatizo yake ni mu'min. Sasa Waislamu tufanye bidii ya kumcha Allah, tufikie viwango vya imani. Tukishaingia kwenye daraja ya imani, ndiyo matatizo yetu yataondoka kwa dua za kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah atuambia wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo hivyo tunawaokoa waumini. Iwe amekuwa mtu Muislamu kisha akaingia kwenye vifungu vya imani. Al-imanu, iman al-yaqinu alladhi la yazulu bishak, ni yaqini, ni imani ambayo kwamba haiguswi na shaka, yani ni imani ambayo kwamba haina tetesi ndani, imani ambayo kwamba ukishasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, unayakinisha kwenye moyo kwamba majambo yangu yatakwisha sasa. Sio bana, kweli ninasoma Qur'ani mimi, ninaswali bana, istighfari nafanya hii dua hii ndio uradi wangu huu, lakini mbona mambo hayatatuki? Mbona majambo hayatatuki? Jaa arabiyu ila amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib, alikuja mbedui kwa amiru almu'minin Ali ibn Abi Talib, shiddatun lahiqatuhu, akashtakia matatizo aliyokumbana nayo. Anamwambia kiongozi wa waumini, bana, mie ninakuja kwako hapa, lakini shtaka langu na majambo yamenizunguka mimi, maisha yamenibana na nina ulezi, nifanye nini? Ali ibn Abi Talib akamwambia, alaika bil istighfar, shikamana na neno astaghfirullah. Haya majambo haya ya maisha kwa magumu na huku family na kuhitajia wewe, alaika bil istighfar, shikamana na nini? Istighfar. Huyu bana kaenda zake, kakaa muda, kisha karudi tena, kamwambia tena jambo hilo hilo. Bana, mara ya kwanza nilikuja hapa kashtakia matatizo yangu, lakini jawabu kanaambia alaika bil istighfar, nikashikamana na neno astaghfirullah. Alan, sasa hivi ataituka, nimekujia tena, waqad istaghfartu Allah kathiran, na ili neno nalisema sana. Leo tukiangaliana, wengine wana saa mkononi, kuna zile vidude kama mfano wa saa, watu wanabofa tu, wanapiga tu istighfar kweli kweli. Tunazo mpaka shanga hizi tosba tunazisukuma kweli kweli, walakin ma zala al-umur yadhiq, bado majambo yanakuwa magumu. Ikiwa ni magonjwa yanaongezeka, ikiwa ni shida za kiuchumi ndio zinazidi, ikiwa ni misukosuko ya kindoa ndio inaongezeka. Inakuwaje hii? Wakati Allah anasema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wale walioamini nyoyo zao tulizana, zinapata amani, utulivu kwa utaji wa Mungu. Kwa hiyo kwenye misukosuko yetu ya ndoa ndani ya nyumba, anapotajwa Allah kwa istighfar, misukosuko hii inakatika, watu wanaelewana upya. Kwa hiyo Arabia anakuja kwa Amirul Mu'minin, nimemtaka Allah msamaha sana, lakini majambo bado. Ali akamwambia majibu nyingine, daqiqu, nende ukafanye ndani ya moyo wako, la'allaka la tuhsinu istighfara, uende istighfari yako sio nzuri kwa Mungu. Bado viwango vyako vya imani havijafikia vinapohitajika. Kwa hiyo tunapomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba ni lazima iwe imani zetu zimefika sehemu inayohitajika. Ikiwa ni masala ya kitiba, iwe imani zetu zimefikia viwango vinavyohitajika. Sio asubuhi tumekuwa kwenye ruqya, Ikifika saa 4 bado hali haijafunguka, tunakimbia kwenye babu wetu sasa. Tukitoka kwa babu kisha asubuhi tunarudi tena kwa ruqya. Tukitoka kwa tumeshindikana kwa ruqya, tumeshindikana kwa babu, tunakwenda kuombewa. Kisha tutoe na ushuhuda kwenye runinga. Mimi nilienda msikitini, mimi nikaenda huku, nikaenda huku, lakini hatimaye nimefika huku. Haya ni majambo yapo wazi tunayaona. Sasa watu sampuli hii, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema katika hadithi al-Qudusi, Allah anasema man ashraka ma'i, yule atakayenishirikisha mimi na chochote, taraktuhu wa shirka, na mwacha yeye na ushirikina wake. Ikiwa hatutosheki kwa kitabu alichotupa Allah, hatutosheki kwa mambo ya halali na haki, hatumtegemei Allah haki kumtegemea, Mwenyezi Mungu anasema anatuacha sisi na mambo yetu. Allah anakaa kando na sisi tupo kando, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatufahamu sisi mno, na ili Allah atuthibitishie hali zetu anasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu hawezi kuacha waumini kwa hali waliokuwa nayo ya ibada, mpaka awaonjeonje na mitihani, mpaka mitihani hii iwabainishe wao wenyewe kwamba mimi ni Muislamu wa maana na mimi si Muislamu wa haja. Si wako watu wanasema mimi si Muislamu wa haja mimi. Ha? Mtu akishaona mambo yamemzonga kweli, bwana do, ninasubiri kweli bwana, lakini kufikia hapa sasa nimeshindwa. Mwacha mila ni mtumwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Mwenyezi Mungu hawaachi waumini kwa hali waliokuwa nazo za amani, za afya na uchumi mzuri, la hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu atie misukosuko, abainishe muumini wa kweli na feki. Umeswali miaka 20, umeswali miaka 30, ulifunga sana, Allah anakupatia mtihani. Swala zako bwana ni za kweli? Funga zako ni za hakika? Je, imani yako ilikuwa imestakir? Hapa sasa ndio kuna mtihani wenyewe. Sasa baada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, fahal yarju almuslimu ba'da dhalika, je, anatarajia chochote muislamu baada ya kutegemea Allah? Nusratun min ahadin, nusra kutoka kwa yeyote mtu mwingine baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yakhafu mina, au yakhafu aduwan, au kumwogopa adui, au yaisa min shifai almarid, au anaogopea kupona kwa mgonjwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshafanywa ruqya, ushasomewa Qur'ani, ukapewa na adwiya, dawa za kisawasawa ambazo mtume anazifundisha, dawa ambazo kwamba hazina shirki ndani. Je, kuna pengine utafuta tafuta tofauti na hapo? Walaqad amara Allahu bihi nabiyahu, na tayari Allah alimwamrisha mtume wake maneno haya, Rabbul mashriqi wal maghrib, Muhammad, Mola wako ndio Mola wa mashariki na magharibi, yeye ndio ametawala kote huko, yeye ndio msimamizi wa mbingu na nchi. La ilaha illa huwa, hapana Allah mwingine mwabudiwa mkusudiwa anayeegemewa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fattakhidhuhu wakila, ushauri tunakupa Muhammad, al-amru min indillah min fawqi sab'i samawati, tunakupa ushauri Allah, Muhammad, mfanye Allah ndiyo msimamizi wako, mfanye Allah ndiyo mwokozi wako, mfanye Allah ndiyo mtegemewa wako, mfanye Allah ndiyo mtatuzi wa shida zako. Walaqad bayyana ar-rasul al-karim sallallahu alayhi wasallam, na tayari kashabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama sirru tawfiqi wa najahi, siri ya kuafikiwa na kufaulu. Wa huwa quwwatu tawakkul, nako ni Muislamu awe na nguvu ya kumtegemea Allah, awe na 100% katika imani yake juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal iltizamu bihi, na ashikamane na kumtegemea Allah fi kulli amrin, katika kila jambo lake. Mtume anasema Lau annakum tatawakkaluna ala Allah, lau nyinyi waja mtamtegemea Allah subhana haqqa tawakkulihi, tena haki ya kumtegemea, haki ya kumtegemea kama alivyotegemea Ibrahim alayhi salatu wassalam, lamma ulqiya fi nar, pale alipokuwa ametupwa motoni. Ibrahimu alipobebeshwa kwenye manjanika akawa ametupwa ndani ya moto, kabla auguse moto alikuja Jibril alayhi salatu wassalam, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, tukusaidie na nini? Ibrahim kamwambia Jibril, ikiwa msaada ni wako kwa Jibril siutaki, hasbi Allah wa ni'mal wakil, msaada naotaka mimi anantosheleza Allah na ndiye mbora wa kutegemewa. Ndio pale Allah akasema nini? Ya naru kuni baridan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaida faj'alnahum min al-asfalin. Ibrahim aliposema sasa Allah ndiyo mtoshelezi wangu, Allah ndiyo kila kitu changu, Allah ndiye ninamwegemea kwa hali yangu hii, Mwenyezi Mungu akawaambia moto kwa baridi, tena baridi yenyewe salama ala Ibrahim, ni baridi ya usalama, baridi yenye afya, baridi si ya madhara juu ya Ibrahim. Kisha Allah asema wa aradu bihi kaida, makafiri wakamtakia Ibrahim matatizo na mabalaa na shari, lakini tatizo hilo na shari hizo tukazifanya ni za chini, zinakwisha. Sasa lau wataungana wanga na wachawi kutakia wewe Muislamu matatizo, mabalaa, ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atavishusha vitimbi hivyo na utakuwa umeongoka na wao. Walakin tatawakkal ala Allah haqqa tawakkuli, kwanza muegemea Allah haki ya kumtegemea. Ikiwa Mtume anasema idha da'awtumullah, pindi mnapomuomba Allah shida zenu, faazimu fi du'a, kuweni na azimio safi katika nini? Dua zenu. Akasema mwanachuoni Ibn Hajar Asqalani rahimahullah, alazmu fi du'a, maazimio katika dua maana yake nini? Anasema haqiqatul ijabat husnu dhanni fil ijaba, ni kuwa na dhana njema katika majibu. Ukishamuomba Allah, binti yangu ni mgonjwa huyu, amefanywa ruqya, wewe unafanywa ruqya, wewe uliyempeleka ndugu yako kufanywa ruqya, kuwa na husnu dhann fil ijaba, kuwa na dhana njema kwenye majibu kwamba Allah ataitikia dua yenu na binti yenu atapona, kwamba Allah ataitikia dua yenu na shangazi yenu atapona, kwamba Allah ataitikia dua yenu mjomba wenu atapona, kwamba Allah ataitikia dua yako nawe utapona. Idha da'awtum Allah fa'zimu fi du'a. Mtume anasema hadithun sahih, hadithi hii ni sahihi. Mnapomuomba Allah kuweni na dhana njema katika dua zenu, sio kwamba yani ndio ustadhi ushamaliza, yani hivi kidogo tu hivi hivi, mbona fa'zimu fi du'a, kuweni na dhana njema katika dua zenu, hata kama utafika pale alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, Suratul Fatiha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Akishamaliza nendeni naye nyumbani, mleteni kesho asubuhi. Faazimu fi du'a, dhana njema iwepo kwamba Suratul Shifa, Suratul Fatiha, hii sura imeitwa Suratul Shifa kwamba ni sura ya ponyo. Hii ni sura ya ponyo, wala si lazima kuongeza na mengine, si lazima. Lakini ustadhi ndio shamaliza hivyo. La haula wala quwwata illa billah. Naam, shamaliza hivyo. Ndio. Si lazima kwamba sheikh asome mpaka mishipa yako imtoke, asome mpaka kanzu itote majasho. La, alazmu fi du'a, alazmu fi almas'ala, tuwe na dhana njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye dua zetu basi. Allah anasema katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muhammad, pindi atakapokujia waja wangu kuuliza juu yangu. Amekuja sasa mtu, bwana shekhe, mtoto wetu mgonjwa huyu, tufanyaje? Waambie fa inni qarib, waambie Allah yuko karibu, biidhnillah atapona, Allah yuko karibu na nyie.
Falyastajibu li, sharti iliyopo kwenye dua, mtumikieni Allah. Allah akikuiteni kwenye toa yake njoni. Allah akikuiteni msikitini njoni msali. Ikifika Ramadhani fungeni. Falyastajibu li, waniitikie mimi. Sharti ya dua kuitikiwa, tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala katika amri alizotupa na kwenye makatazo alikataza tukatazike. Lakini sio Qur'ani ameshasomewa, akifika nyumbani tarabu inagonga kweli kweli. Shekhi, niambie, mziki huku, vipindi huku, eti mgonjwa ametoka kwenye ruqya ya kusomewa, alafu amekaa anaangalia vipindi, anaangalia watu wako uchi, kisha ataka Qur'ani apone kupitia Qur'ani. Huyo khatir, mambo ya hatari sana, mambo ya hatari sana. Si ajabu ukapita kwao ghafla utampata mgonjwa ule yule yuko nje ya nyumba yao, kichwa wazi. Binti wa kutosha ametoka nje ya nyumba yao, hana hata mtandio, alafu eti kesho hajasomea ruqya. Hatari shekh, hatari. Kwa unapata hali hii inakuwa nzito kwa sababu wanahitaji Qur'ani wakati si watu wa Qur'ani, wanahitaji adhkari nabawi wakati wao si watu wa adhkari nabawi. Wakadhalika nunjil mu'minin, waumini ndio wanasaidika kwa Qur'ani, ndio wanaosaidika kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, si watu hivi hivi. Hadithi hii Mtume anasema lau ingelikuwa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, basi Allah angeliwaruzuku kama anavyoruzuku zindege. Yaani mungepata afya, mungepata arzaki zenu kama Allah anavyoruzuku vindege. Hospitali hapa iko wapi ya vindege? Iko wapi? Ipo kwamba vikiugua vinakwenda hospitali fulani, utakipata kina dona dona nyasi. Na sisi pia tungetafuna yale aliyotuambia Mtume tukapona. Lakini unashangaa Muislamu kwenye meza kumejaa maboksi ya madawa na hazimsaidii. Hazimsaidii chochote. Ana meza hizi, ana meza hizi, ana meza hizi, mpaka vipimo anavyo ndani ya nyumba. Yaani alitibiwa mpaka vipimo vya sukari anavyo, vya presha anavyo, kwa daktari pia yuko nyumbani. Yeye pia sasa kafika viwango vya nini? Vya kwa dokta. Akiamka asubuhi ajue presha yake imefika ngapi, sukari imepanda imeshuka, sijui chumvi. Maisha haya. Wakati mafunzo ya Mtume anatupatia afya sisi. Mtume aliposema somu tasihu, fungeni mtakuwa na afya. Sisi Waislamu ayyamul bidh tunazijua ziko wapi? Siku nyeupe za kila mwezi, tarehe 13, 14, 15 Muislamu afunge. Kwanza ni thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pili ni afya kwake, kwa sababu tarehe hizi ni tarehe ambazo mwili unafanyiwa mageuzi ya damu. Ndio unapata hapa watu wengi wao wana hasira sana, na ndio unapata tarehe hizi watu wakifafa ndio wengi waanguka tarehe hizo, kwa sababu mwili unafanyiwa mageuzi ya damu. Sasa Mtume akasema utafanya nini tarehe hizi? Watu wafunge ili damu inapogeuzwa uwekwe damu safi yenye afya, kwa sababu unapofunga unapata nini? Afya. Nani kashafunga siku nyeupe mwaka mzima? Tuseme mwaka mzima, ukachukua tu mwezi mmoja ufunga siku tatu peke yake. Thumma indana ithnain wal khamis, tuna siku ya Jumatatu na Alhamis. Sunna hii tunayo, ni thawabu na ni afya kwetu. Wa fudala atibba, Jalinus daktari wa Kirumi huyu anasema, na wale maprofesa katika matabibu, yarauna, wanaonelea ya kwamba sababu ya kuhifadhi afya, sababu ya miongoni mwa zile sababu za kuhifadhi afya ni mwanadamu kana njaa masaa mengi. Kule kana njaa wakati mwingi ni miongoni mwa njia za kuhifadhi afya. Sasa kufunga ni njaa si njaa? Lakini tunajiona mafahari, saa 4 kuna chai, saa 10 kuna chai, kuna baiting bani, usiku kuna snacks, kuna upuzi gani? Haya ni maisha si ya Kiislamu haya.
Masahaba wanasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu Waislamu ambao hatuli mpaka tuishi njaa. Waislamu ni watu hawali na wakila wanahisi nini? Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi hata kama kipo. Muislamu hati yuala mpaka ashika yashindwa kuenuka, lete mwiko nimpakue. Waislamu wanapakuana, hata mwashiba sana, kwa hiyo kupunguza chakula hapakuliwe. Subhanallah. Mtume anasema fa in kana la bud, na kama hakuna budi mtu ale kisawasawa, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Ikiwa hakuna budi tule kisawasawa, basi thuluthi ya chakula, thuluthi ya vinywaji, thuluthi ya pumzi. Sisi pale pale pa chakula chakula, pale pa maji chakula, pale pa pumzi chakula. Maji utanywa wapi? Tena mtu anajisifu bana, mimi kila sipendi kunywa maji hapo kwa hapo bana, kila sasa hivi nitakunywa maji baadaye baadaye, kwa sababu tumbo lote amejaza muhogo na zibu. Pumzi hakuna, pale pa maji hakuna, hata anataka afya. Watukufu Islam, vindege Mtume anasema taghadu khimasan, vinatoka asubuhi alfajiri empty, havina chochote. Wataruhu bitanan, na vinarudi jioni yao kila kimoja kimepata riziki yake. Lau Waislamu wataishi maisha haya kwamba anatafuta sababu la msingi akimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atampata riziki yake hapo kwenye halali yake. Lakini tuna haraka, tuna haraka. Khuliqa al-insan min ajal, mwanadamu kaumbwa na upesi upesi, tunataka mambo ya upesi upesi. Afanye biashara leo, ajenge nyumba leo, atie tiles leo, aoe leo, azae leo, asomeshe, muda huo mmoja. Hata lakini yeye mwenyewe kazaliwa anakuwa polepole, miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja, mtoto anasimama simama atembee pole pole. Kwani Allah anashindwa kutoa wewe ukatembea siku hiyo ukafanya kila kitu siku hiyo? Lakini imefikia pahali sasa vyakula vyetu feki, kwa sababu tunala nyama za kuku, wale kuku tunawala tunajidhuru wenyewe. Kwa sababu kuku yupi utamchukua huja mfunga kamba umweke hapa, uende zako feri na urudi mpate hapa hapa. Kama umwelekeza huko hutompata amegeuka. Kuku wa grade ukishamweka hapa ameangalia huko, nenda feri, fanya shughuli zako, ukirudi bado hapo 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 na ameelekea wapi? Kuku wa kienyeji ambaye hujamfunga kamba, mweke hapo, utampata hapo? Utampata hapo? Umpate. Sasa huyu kuku ambaye kwamba ni taira mentally amejaa sijui amejaa nini, hana ubongo, akili hana, hajui kwamba hapa nilipowekwa nafaa pia kusonga pengine mbele, hawezi. Huyo ndio fast food wetu sisi. Kuna pale tutasonga kweli? Kuna pale tutasonga? Kwa watukufu Islam, atawakkul ala Allah ni'matun adhima, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika majambo yetu ni neema kubwa sana, kwamba sisi tunaposibiwa na majambo tumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na tutafute sababu za msingi za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, naye Mwenyezi Mungu atatulia matatizo yetu na shida zetu, kwa sababu sisi itakuwa Allah ametosheleza. Na hayo ndio maisha ya waumini na ndio maisha ya Uislamu, kwamba Waislamu ni watu ambao kwamba hawababaiki, nyoyo zao zimetulizana. Ukimpata mtu ana babaiko, fahamu ya kwamba hana imani, lakini waliobeba imani nyoyo zao zimetulizana, wanapokea masaibu na matatizo biqalbi munsharah, kwa moyo mkunjufu. Sawa ni dhiki hii na nifesi, lakini moyo wake unaweza kulibeba hilo jambo. Kwa hayo mengi au machache, Allah atubariki na atupe afya na atuongoze katika njia zilizonyooka, njia iliyonyooka, na tuafikie kila la kheri, na atupe mwisho mwema, na atupe taufiki kutamka la ilaha illa Allah wakati wa maumivu ya kifo. Awasamehe watu wetu waliotangulia mbele yake, wale waliokufa wakiwa chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watukufu Islam, ukumbusho huu wa alamul jini wa shaitan. Wewe Muislamu umesibika, nenda kwa ndugu zako Waislamu ambao kwamba wamejihusisha na tiba za kisheria, uende ukasaidike pale. Lakini la kwanza wewe mwenyewe unaweza jifanyia nyumbani kwako. Soma Qur'ani kwa wingi, soma adhkari za asubuhi na jioni, ili upate ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tayari tatizo limekusibu, Tafuta shekhe wako unayemwamini ambaye unajua hapeleki watu kwenye ushirikina, ama njoo kwa kina Abu Hasanati pale, tuko pale Likoni, tutafute pale, utasaidika bitawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala. Umegonjeka, umekwenda kwenye vipimo, magonjwa hayaonekani, fanyiwa kisomo, utarudi kwenye vipimo, ugonjwa utaonekana. Na wapo wengi wanasaidika namna hiyo, kwa sababu wakati mwingine tatizo liko kweli, lakini mashine haiwezi ona tatizo lililofichwa na uchawi. Kwa hivyo ufanyiwe kisomo cha ruqya, ule uchawi uondoke, tatizo lifanye nini? Lionekane. Na wapo wengi wamesaidika bimaunati llahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana anilhamdulillah rabbil alamin wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.